Serikali ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan imedhamiria kuhakikisha watumishi wa umma wanaishi katika makazi bora, jambo ambalo tunaamini litawahamasisha kutekeleza majukumu yao kwa ufanisi zaidi. Tunatambua kuwa makazi bora ni sehemu ya haki ya msingi ya wafanyakazi. Nchi nzima ina watumishi wa umma wapatao 500,000 ambao ndio walengwa wa nyumba za Wakala wa Majengo Tanzania. Hata hivyo, kama ilivyoelezwa hapa, hadi sasa wakala ina jumla ya nyumba zipatazo 7,116 tu nchi nzima, zikijumuishwa pia nyumba za viongozi. Na hii inaonyesha ni kwa kiasi gani uhitaji wa nyumba kwa watumishi wa umma bado ni mkubwa sana. Na kwa hapa Dodoma ni wazi kuwa baada ya serikali kuhamishia shughuli zake katika makao makuu ya nchi, mahitaji ya makazi pia yameongezeka. Na kama mtendaji mkuu wa TBA alivyoeleza, kutokana na utafiti uliofanyika hapa Dodoma pekee kuna uhitaji wa nyumba zaidi ya 2,000 kwa ajili ya watumishi wa umma. Na ndiyo sababu serikali imeona ulazima wa kujenga nyumba hizi za makazi ya watumishi wa umma hapa Dodoma, lakini pia tutafanya hivyo katika mikoa mingine ili kukidhi mahitaji. Napenda niwahakikishie watumishi wa umma na wananchi kwa ujumla kuwa serikali itaendelea kujenga nyumba zaidi na hivyo kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020 ambayo inaelekeza Wakala wa Majengo Tanzania kuendeleza mradi wa ujenzi wa nyumba 10,000 nchini kwa ajili ya viongozi wa serikali na watumishi wa umma. Ndugu wananchi wenzangu, mradi huu unategemewa kutekelezwa ndani ya miaka 5, ambapo ujenzi tumeambiwa ulianza mwaka jana, mwaka 2021, na unategemea kukamilika mwaka 2025. Na kama mtendaji mkuu alivyoeleza, tayari serikali imeshatoa shilingi bilioni 14 ambayo ni sawa na 100% ya fedha zote zinazohitajika kukamilisha utekelezaji wa awamu ya kwanza ya ujenzi wa nyumba 150 itakapofika mwishoni mwa mwaka wa 2022. Hali kadhalika serikali imeshatoa kiasi cha shilingi bilioni 1 kwa ajili ya kuanza awamu ya pili ya ujenzi wa nyumba nyingine 150. Ninafurahi kuona hadi sasa mmeshafikia hatua nzuri ya kukamilisha utekelezaji wa awamu ya kwanza, ambapo naamini mtaikamilisha kwa wakati itakapofika Disemba tarehe 31 mwaka huu. Katika ulimwengu wa sasa hamna budi kufanya mapinduzi makubwa ya kiutendaji ili kuongeza ubunifu na kujenga misingi mizuri ya kujiendesha kibiashara. Ni lazima sasa mfikirie namna ya kujijenga kibiashara ili muweze kupata mapato zaidi na kujiendesha. Lakini pia hakikisheni miradi ya ujenzi inatekelezwa kwa kuzingatia ubora na ukisasa. Naambiwa kwa Kigogo inaitwa state of the art. Lakini pia mzingatie tija na gharama nafuu kadiri inavyowezekana. Jambo la pili, kuhusu kupunguza utegemezi wa ruzuku ya serikali kupitia wizara. Serikali ilikwisha ruhusu ushirikishaji wa sekta binafsi katika utekelezaji wa miradi mbalimbali kwa kuingia ubia. Na hii ndiyo hatua itakayopunguza utegemezi wa ruzuku ya serikali ili kuweza kutekeleza miradi mikubwa kama hii katika taifa letu, na itatatua changamoto ya kuchelewa kwa utekelezaji. Kwa hiyo, Mheshimiwa Waziri, nimefurahi umetangulia kulisema na mimi nisisitize, Harakisheni mchakato wa kurekebisha kanuni za uanzishwaji wa Wakala wa Nyumba Tanzania ili taasisi iweze kukamilisha taratibu zote za kuingia ubia na wawekezaji.
Utekelezaji wa mradi huu utakuwa na manufaa makubwa sana kwa serikali kwa kupunguza changamoto kubwa ya makazi ya watumishi wa umma waliopo hapa jijini Dodoma. Aidha, mradi huu utazalisha ajira kwa wananchi wa eneo hili linalozunguka mradi huu kama vile mafundi ujenzi, mama na baba lishe, bodaboda na kadhalika. Mheshimiwa Makamu wa Rais, ujenzi wa makazi haya utasaidia kuendelea kukua kwa kasi kwa jiji la Dodoma lililopangika vizuri kwa kuzingatia mipango miji, kuongezeka kwa huduma za jamii kwa eneo la Nzuguni pamoja na mapato ya serikali kuongezeka kutokana na wananchi watakaokaa hapa kulipa huduma mbalimbali zikiwemo umeme, maji na kadhalika. Vile vile kupitia mradi huu wataalamu wazawa wa fani mbalimbali za ujenzi wataendelewa kujengewa uwezo wa kitaaluma kwa vitendo.
Awamu ya kwanza ya utekelezaji wa mradi huu imeanza kwa ujenzi wa nyumba 150 ambapo nyumba 102 ziko katika hatua ya mwisho kabisa ya umaliziaji ambapo zimefikia asilimia 97. Wakati nyumba 48 zilizosalia hatua ya utekelezaji imefikia asilimia 60. Aidha, utekelezaji huu umeenda sambamba kwa kuanza ujenzi wa soko katika eneo kwa ajili ya kuwahudumia wakazi watakaoishi katika eneo hili. Hadi sasa msingi wa soko umekwisha chimbwa ambapo kutakuwa na maduka 20 na vizimba vya biashara 82. Lakini pia katika eneo hili kuna eneo la viwanja vya michezo ambavyo tayari vimekwisha tengenezwa na vimeanza kutumika. Utunzaji wa mazingira kwa kupanda miti ili kuboresha mandhari ya eneo hili umezingatiwa pamoja na kutekeleza maelekezo ya serikali kuhusu anwani za makazi. TBA imeweka majina katika mitaa yote ya eneo hili.